Shalom, shalom watoto wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yako na ninakukaribisha kwa dakika chache hizi kujifunza maneno ya Mungu. Na mada yetu iliyo mezani inasema kwamba kama zilivyokuwa siku za Nuhu na Lutu. Kitabu kile cha Luka ile sura ya 17 mstari wa 26 anasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa. Hata siku ile Nuhu alipoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza. Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Lutu, walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga. Lakini siku ile Lutu aliotoka Sodoma, kulinyesha moto na kiberiti kutoka mbinguni, vikaangamiza wote. Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa mwana wa Adamu. Kuna mambo makuu manne ya kuzingatia hapo ambayo yalikuwa yanaendelea kipindi kifupi kabla ya Mungu kumwaga ghadhabu yake juu ya wanadamu wa kipindi hicho, ambayo yatajirudia kipindi kifupi kabla ya kurudi Bwana Yesu Kristo, ambalo jambo la kwanza ni kula na kunywa, jambo la pili ni kuoa na kuolewa, jambo la tatu ni kununua na kuuza, na jambo la nne ambalo la mwisho ni kupanda na kujenga. Kama tunavyojua, kula na kula sio kunywa, sio vibaya, lakini mlo unaozungumziwa hapa ni ule mlo wa ulafi, ni ule mlo haramu kama unaoendelea katika nyakati hizi. Watu wanakula hata vitu visivyolika, watu wanakula madawa ya kulevya kadhalika, na vinywaji vinavyozungumziwa hapo sio maji, kwa sababu hakuna ubaya wowote katika kunywa maji, bali unywaji unaozungumziwa au vinywaji vinavyozungumziwa hapo ni unywaji wa pombe, ni unywaji wa madawa ya kuongeza maasi kama vile madawa ya kuongeza matiti, kuongeza makalio, madawa ya kuongeza homoni ya jinsia tofauti. Watu wanakunywa madawa ya kuongeza hisia za kufanya uasherati. Sasa jambo la pili ni kuoa na kuolewa. So kumbuka, hakuna ubaya wowote wa kuwepo kwa ndoa ya mume mmoja na mke mmoja. Hivyo kuoa na kuolewa Bwana Yesu alikokuwa na kuzungumzia pale ambako kulikuwa kunaendelea katika kipindi cha Nuhu, ndoa ya jinsia moja, yaani mwanamume anaoa mwanamume mwenzake na mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Hizo ndizo ndoa zilizokuwa zinaendelea kipindi cha Nuhu na Sodoma na Gomora. Ndiyo maana utaona hata wakati wa Sodoma na Gomora, wale watu wa ule mji walitaka kulala na wale malaika, hawakujali kuwa ni wanaume. Ndoa zingine ambazo Bwana Yesu alikuwa anazizungumzia pale ni ndoa za mitala, yaani mwanamume mmoja anaoa wanawake wengi. Mambo haya yalifanywa na uzao wa Kaini. Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 4 mstari wa 19, au unakuta mwanamke mmoja anaolewa na wanaume wengi, jambo ambalo sasa hivi limeongezeka kwa kasi kubwa sana. Halikadhalika, ndoa nyingine ni ndoa ya binadamu na wanyama. Duniani sasa, katika historia tayari kuna mataifa ambayo yameshahalalisha ndoa kati ya mwanadamu na mnyama, jambo ambalo ni la ajabu sana, na zaidi ya yote ndoa hiyo inahudhuriwa na watu wengi na kuheshimiwa. Ndoa nyingine ni pamoja na mabinti wadogo kuoana na watu wa makamu au watu wazima, ni kwa sababu ya tamaa ya mali, na vijana kuoa wanawake wenye umri mkubwa kwa sababu ya tamaa ya mali. Jambo la tatu ni kununua na kuuza. Neno la Mungu linasema walikuwa wakiuza na kununua. Kununua na kuuza pia sio vibaya. Hata hivyo, Bwana Yesu akija na kumkuta mtu wake anauza mkate ulio halali dukani mwake, atanyakuliwa. Hivyo kuuza na kununua ambako Bwana Yesu alikuwa anakuzungumzia hapo ni kununua na kuuza vitu visivyompendeza Mungu. Tumefika hatua ambayo ukihitaji chochote kile katika hii dunia unaweza ukakinunua kwa fedha. Hata watu siku hizi wanajiuza wenyewe ili wapate fedha, lakini wako pia watu wanaouza viungo vyao, wapo watu wanaouza figo. Na msingi huu wa kuuza na kununua ndio utakaoenda mpaka dhiki kuu, ambapo mpinga Kristo ataona idadi ya mauzo na manunuzi yanaongezeka kwa kasi, hivyo itahitajika chapa kiasi kwamba hakuna mtu anayeweza kununua wala kuuza pasipokuwa nayo. Jambo la mwisho na la nne, walikuwa wakipanda na kujenga. Kupanda na kujenga sio vibaya. Hata hivyo, Mkristo akiwa shambani kwake anapanda mbegu zake za mahindi, hatanyakuliwa tu. Bwana alisema siku ile, wawili watakuwa shambani, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Kitabu cha Mathayo 24:40. Hivyo kupanda Kristo alikokuwa anakuzungumzia. Mashamba ya bangi katika mataifa mengi ni kama mboga sasa, na hata katika mataifa haya yetu vilimo hivyo vinaendelea. Kadhalika na kujenga kunakozungumziwa kama kujenga mabaa, kumbi za disco, kujenga madanguro, kujenga nyumba za wazinzi na kuziita ni nyumba za kulala wageni. Na hii nilokupa ni mifano tu, lakini kujenga kulikokuwa kunazungumziwa ni kujenga mambo ambayo hayampi Mungu utukufu, bali ni sehemu ya kuchochea maasi, kama ilivyokuwa siku za Nuhu, na ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwanadamu. Sasa upewe uthibitisho gani tena, mtoto wa Mungu, kwamba tunaishi katika siku za mwisho? Jina langu linaitwa Abby Peter. Tafakari, chukua hatua. God bless you.